Babu vipi?
OML.
Oh, vipi ndugu yangu?
Mbona mwanangu unakojolea makaburi?
Asa mimi ulitaka nikakojole wapi labda?
Kwa mwanangu unaitwa nani?
Muhammad.
Kwa hiyo Muhammad, wewe haujaona sehemu zote za kukojoa mpaka uje ukojolea kwenye hilo kaburi mwanangu, si ndio?
Asa si kaburi la Mkristo hili? Si Mkristo nimekojolea, kwa nimekojolea kaburi la Muislamu mimi hapa?
Kwa hiyo mwanangu, unataka kuniambia kwenye kitabu cha Kiislamu umeona kuna aya imesema kwamba makaburi ya Kikristo yanapaswa yakojolewe, si ndio?
Ndio nimeshakojoa sasa, sijui unasemaje yani. Nimeshakojoa, nimekojoa kaburi la kafiri Mkristo. Ila kuma nini?
Ndugu yangu nisikilize kwa makini mwanangu. Kaburi ni kaburi na yote yanapaswa yaheshimiwe. Haijalishi ya Kikristo, haijalishi ya Kiislamu. Wewe unapokojolea kaburi tambua kabisa unajitengenezea dhambi kubwa sana kwenye maisha yako. Tambua kabisa mwanangu kwamba hilo unalotengeneza hapo ni dhambi kubwa. Kwa nini ukojolea kaburi wakati sehemu zote zimejaa kule, unapaswa kujolea kule?
Oa, mimi ndo nimeshakojoa sasa, amua unachofanya. Wewe shoga ni nimempita hivi.
Kwa mwanangu mimi nakuelekeza kistaarabu na niambia mimi shoga yani.
Shoga ndio.
Nisikize kitu kimoja nikwambie mwanangu. Hili kaburi unakojolea hapa, tambua kabisa unajitengenezea dhambi kubwa. Na tambua kabisa wewe mwenyewe pia ni mfu hai ambao unatembea. Haya makaburi yanatakiwa yote yaheshimike, haijalishi ya Kikristo wala ya Kiislamu. Unaposema ni kaburi ya Kikristo unapaswa likojolewe, huu ni uongo.
Basi kaka, basi basi.
Hebu tembea.
Basi basi.
Na nikikukuta tena na kitendo kama hiki na kunyonya mavi umbwa.